لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Naam, wapenzi watazamaji wa TV ya Nusra au Nusra TV, tunakukaribisheni katika kipindi chetu kabisa, kipindi ambacho tumekianzilisha kwa min ajili ya kuzungumzia imani mbalimbali, imani tofauti sawa na imani ambazo zinapatikana ulimwenguni, na pia vile vile kuzungumzia mengi miongoni mwa madini ambayo ulimwenguni yapo. Kuna dini la Kiislamu, kuna dini za Kikristo, lakini awali kabisa tuanza kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumsifu, kumhimidi, kumuomba msaada kwa kila hatua, kumuomba msaada kwa kila jambo, lakini pia vile vile tukitaraji na tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipeleke sala na salam kwake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahali zake na sahaba zake na Waislamu ambao watatufuata mpaka hiyo siku ya malipo, na Waislamu ambao wataufuata mwenendo wao, mwenendo wa Mtume na mwenendo wa maswahaba mpaka ile siku ya malipo, siku ya kuhesabiwa. Ndugu watazamaji wa Nusra TV, katika kipindi chetu hiki tutazungumzia takriban pointi kama tatu, lakini kufuatana na muda wetu mchache ambao tutakuwa tukiishi na kudumu ndani ya hiki kipindi, tutakuwa na machache sana sawa na dakika zetu ndogo katika kuelezea yale ambayo ni ya umuhimu. Lakini kuna pointi ambazo tumeziandaa, walillahi alhamd. Tunapendelea kwamba tuchukue pointi ya kwanza ambayo itakuwa ni pointi ya kuzungumzia kunako kuonesha je, yuko mtu mwingine ambaye anaweza akawa tofauti na Nabii Isa ambaye wenzetu wanamuita Yesu. Kuna mwingine ambaye pengine anaweza kuwa hana dhambi sawa na vitabu vyao, kwa sababu leo mafunzo na mazungumzo ya wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ni kuonesha kwamba huyu kiumbe Nabii Isa ni mtakatifu, ndiye peke yake hana dhambi, ndiye peke yake anayeweza, ndiye peke yake mwenye kuwa na kila aina ya miujiza na kila aina ya mambo makubwa. Lakini tukijitahidi kutazama katika vitabu vyao tunapata kwamba wako wengi ambao walizungumziwa na wao wakawa pia vile vile ni miongoni mwa watu ambao vitabu vyao viliwaeleza na vikawazungumzia kwamba na wao hawana dhambi. Kwa hiyo itakuwa ni pointi ya kwanza kabisa ambayo tutaanza nayo, na baada ya hapo ziko pointi nyingine ambazo tutaendelea nazo, kama pointi ya kuzungumzia kuonesha kwamba je, Yesu huyu ambaye ndiye Isa anaweza kuwa alikuwa Mungu kweli kabisa kama wanavyofunza wengine, na pia kuna pointi nyingine ambayo ni imani kabisa ya msingi na inaaminiwa na wasiokuwa Waislamu. Ni pointi ya kusema kwamba Yesu kafia kwenye msalaba au akasulubiwa. Kwa hivyo bila kuchelewa tutaingia kuna pointi ambayo ni pointi ya kwanza katika kipengele chetu, pointi ambayo ni swali tunalojiuliza. Swali hili linasema, je, ni Yesu peke yake ambaye hana dhambi? Kwa sababu wengi wanasema Nabii Isa kwa wale wasiokuwa Waislamu hana dhambi, ni mtakatifu, na wengi wamefikia kumuinua na kumpa cheo kikubwa kutokamana na jinsi alivyozaliwa kimuujiza kupitia kwa Maryam, na akazaliwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuwa na nani, bila ya kuwa na baba. Hili kwetu sisi Waislamu halitushangazi kwa sababu Allah ameshaweka wazi ndani ya Qur'ani yake, sheria yake. Allah ndani ya suratu Ali Imran aya yake ya 59 Allah anasema bila shaka kwamba inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa mtoto wa Maryam mbele ya Allah ni kama mfano wa Adam. Khalaqahu min turab, Allah amemuumba kutokamana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha Allah akamwambia kuwa na akawa. Kwa hivyo katika kuelezea hii pointi tunaelezwa au tunafasiriwa kwamba leo katika shule nyingi za Kikristo watu huwa wanafunzwa, yani katika mashule ambayo wanafunza imani za dini za Kikristo, wengi huwa wanatoa fundisho hilo na kulipa umuhimu uliokuwa mkubwa sana. Bimaana wengi katika wasiokuwa Waislamu wanatengeneza chanzo cha kuielezea kwamba fikra za watu na kafara katika misingi ifuatayo, kuelezea kwamba kila mtu Kutoa Yesu peke yake huwa anazaliwa akiwa na nini? Akiwa na dhambi. Hii ni moja miongoni mwa imani zao na ni moja miongoni mwa mafunzo yao yaliyokuwa makubwa. Wanasema kwamba kila anayezaliwa basi anazaliwa akiwa ni mwenye dhambi. Hiyo ni pointi ambayo ni A. Tukichukua pointi B inasema hiyo dhambi ipo au iko juu ya watu wote. Watu wote ambao wanazaliwa au watu wote ambao wanapatikana ulimwenguni wote wana dhambi. Alafu baada ya kuonesha kwamba kila mtu ana dhambi, inakuja sasa pointi nyingine inayosema lazima apatikane mwokozi au lazima apatikane mkombozi. Bimaana baada ya kuwa watu wote wana dhambi, hawatobaki hivyo, lazima aje mtu ambaye atawakomboa. Alafu pointi ya hapo inakuja, kwa sababu watu wote ni wenye kuwa na dhambi, basi watu hao hawawezi kuwa waokozi wao kwa wao, lakini atakayekuja kuwaokoa lazima awe ni yule mtu ambaye hana nini? Hana dhambi. Na huyo sasa ndo wanafika wanasema kwamba ni Nabii Isa ambaye wao wanasema kwamba alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Kwa hivyo wanasema kwamba baada ya yeye kuwa Mungu akauchukua mwili wa binadamu, akavaa mwili wa binadamu, na kwa hiyo yeye peke yake ndiye ambaye hana kasoro. Haya ni mafunzo ya upande wa pili, wala si mafunzo ya nini, wala si mafunzo ya Uislamu. Lakini katika hilo yeye tu ambaye wanafunzi wanasema yeye peke yake ndiye ambaye anayo uwezo wa kumwokoa binadamu na kufanya nini, na kutoa kafara. Bimaana katika mafunzo wanasema alijitoa Nabii Isa kafara kwa ajili ya makosa ya wanadamu. Kwa hivyo ikiwa kwamba tutaonesha kuwa binadamu aliishi maisha yaliyokuwa safi, maisha ambayo hana dhambi yoyote, maisha ambayo katika imani ya Kikristo, yani moja kwa moja hiyo itakuwa imebatilika. Unaona? Yani kutoweza kukosa kwa manabii, yani ilikuwa wanaona kwamba ni laana kwa wale Wakristo ambao kazi yao wao wanafanya biashara katika nini? Katika kafara. Haya maneno ni maneno ambayo anaweza akayashikilia mtu yoyote kuyaona kwamba ni maoni yaliyokuwa sahihi na kwamba inawezekana kwamba ikawa ni wazo la kuweza kusema kuwa kuna mtu ambaye hana dhambi peke yake, na hilo kwetu linaweza kuwa ni jambo la kufanya nini, ni jambo la kushangaza. Lakini hapa katika hili swali lazima tuelekezane na tuweze kuwekana sawa ili watu waelewe, je, haya mafundisho ambayo yanatokea upande wa pili ni mafundisho ambayo yako sahihi au ni mafundisho ambayo hayapo sahihi. Kwa hivyo hapa inaonekana kwamba kutokamana na injili ambazo ziliandikwa kama injili ya Mathayo au injili ya Marko au injili ya Luka au injili ya Yohana, haya lazima tuweze kuyajifunza kwa aina mbili mbili, sawa. Tutazame upande mmoja wale waliokuwa watakatifu na tutazame kwa upande mwingine wale ambao ni wenye dhambi. Na katika kule kusema kwamba watu wote ni wenye dhambi, basi hapa tutakuwa tumeyakana mafundisho ambayo yametoka katika injili hizo zinazopatikana ndani ya vitabu vya hao ndugu zetu. Kwa sababu tazama, ukikisoma kitabu cha Mathayo katika mstari wake wa 10, katika sura yake ya 13 ukauchukua mstari wake wa 17, inasema hivi: kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona nyinyi wasiyaone, na wakatamani kuyasikia mnayoyasikia nyinyi wasiyasikie. Haya maneno anayazungumza Nabii Isa katika injili zinazopatikana ndani ya Biblia. Anasema manabii wengi na wenye haki, bimaana Nabii Isa peke yake anakubali kwamba kuna watu wenye haki, kuna watu ambao hawana kasoro, kuna watu ambao hawana nini, hawana dosari. Sasa ukitazama sehemu nyingine katika kitabu cha Mathayo kwenye sura yake ya 5 mstari wa 45, Nabii Isa anasema hivi: ili mpate kuwa wana wa Baba yenu ambaye yupo mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema. Nabii Isa anaweka wazi katika binadamu kuna waovu na kuna wema. Kwa hivyo yale mafunzo ambayo yanasema kwamba watu wote ni waovu, mafunzo ambayo yanatolewa na upande mwingine, upande wa dini zisizokuwa za Kiislamu, hayo mafunzo moja kwa moja yatabatilika. Yanabatilishwa na nini? Yanabatilishwa na haya maneno anayoyasema Yesu kwamba kuna watu wema na kuna watu waovu. Kwa hivyo akaendelea anasema Nabii Isa, Mungu huwanyeshea mvua yake wenye haki na wale wasiokuwa na haki. Bimaana wote wanapata mvua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliokuwa wazuri, waliokuwa wabaya, wote wanapata kheri na wanapata mvua ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiendelea katika kitabu cha Luka mstari wake wa kwanza, katika kitabu cha Luka kitabu chake cha kwanza samahani, mstari wa 70, Anasema Nabii Isa kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Yesu anakubali kwamba katika manabii yani manabii wake au manabii wa Mwenyezi Mungu ni watakatifu. Sasa sisi tunashangaa ikiwa Nabii Isa anakubali kwamba katika manabii au manabii wote wa Mwenyezi Mungu ni watakatifu, vipi tena ndugu zetu watufunze kwamba watu wote wana dhambi mpaka na manabii wa Mungu? Kuna wanaothubutu kusema kwamba Ibrahimu alikuwa mwenye dhambi, kazini na Hajar. Musa alikuwa mwenye dhambi, kamuua mtu, sijui nani alikuwa mwenye dhambi, sijui Daudi alikuwa mwenye dhambi, alifanya zina na wengineo. Haya ni mafunzo ambayo subhanallah yanaipinga au yanapinga haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa manabii wake ambao amewapa sifa ya nzuri, sifa ya watenda mema, sifa ya watenda mazuri. Ukiteremka katika kitabu kingine cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21, maneno haya yanasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya binadamu, bali wanadamu walinena au walisema yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bimaana katika wanadamu kuna watu walioongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hawa walioongozwa na Roho Mtakatifu watakuwa wenye dhambi? Hawa walioongozwa na Roho Mtakatifu watakuwa wabaya? Bimaana hapa akili inakataa, hawawezi wakawa wabaya kwa sababu tayari Mungu amewajalia kuwapa Roho Mtakatifu ambaye ni mwenye kuwaongoza. Ukiteremka tena katika kitabu cha Luka hapa kwenye sura yake ya 13 mstari wa 28, wanatuambia kwamba ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno siku hiyo ya Kiyama. Kisha hapa watu watamuona Ibrahim, watamuona Ishaq, watamuona Yaqub na watawaona manabii wengine wote ambao waliagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watawaona katika ufalme wa Allah, na hapa wao watakuwa wametupwa nje. Bimaana kutakuja watu wema, manabii, wale wote waliomheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakamtii, hawa wote wataingizwa katika ufalme wa Allah. Bimaana kuna watu wabaya na kuna watu wema. Kumbe haya mafunzo yanayosema kwamba kuwa watu wote ni waovu, watu wote ni wenye maasi, watu wote ni wabaya, wanahitaji mtu atakayekuja kuwaokoa, wanahitaji mtu atakayekuwa mkombozi, wanahitaji mtu atakayekuwa mkombozi. Haya mafunzo sisi twasema kwamba si sahihi wala si ya kweli. Si sahihi wala si ya kweli. Ni mafunzo ambayo yamepingana na desturi au yamepingana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika watu kuna wema na kuna wabaya. Pia vile vile tukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya 18, wanatuambia hivi: twajua ya kuwa mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, alafu wala yule mwovu hamgusi. Haya maneno yanaweka wazi kwa imani zao wao wanasema Nabii Isa kazaliwa na Mungu, na kuna watu walioitwa wana wa Mungu kwa sifa mbalimbali. Kwa hivyo mpaka kitabu chao ikafikia kusema kwamba wapo watu ambao hawaguswi na nani? Na muovu. Na muovu anayekusudiwa hapa ni Ibilisi au ni shetani. Kwa hivyo haya yote yanaweka wazi. Kisha akaendelea anasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa Mungu ni wao. Akaendelea anasema, heri wale watakaoshutumiwa na wakaudhiwa na kuonewa kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu mimi. Akasema, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii wale waliokuwa kabla yenu. Haya yanapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya 12. Bimaana hapa pote panaonesha kwamba, na hizi aya zote zinathibitisha kwamba na kutoa ushahidi kwamba kuna watu waadilifu, kuna watu ambao ni watakatifu katika manabii, katika watu ambao Allah aliwaagiza, na pia kuna watu ambao ni watu wazuri katika binadamu wa kawaida ambao si manabii, ambao si mitume, pia kuna watu wazuri. Kwa hivyo mafunzo ya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ya kusema kwamba watu wote ni wenye dhambi, abantu bose n'abanyibicumuro n'abantu bacumura, haya mafunzo twasema ya kwamba si mafunzo sahihi, kwa sababu kuna wale ambao wanafanya mazuri ya kheri yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna wale ambao wanayafanya mabaya ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wako wengi ambao walidhulumiwa kwa ajili ya haki, wakanyanyaswa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakateswa, wakapigwa, wakafukuzwa, wakauawa. Hawa walikuwa ni watu wema, hawakuwa wenye dhambi. Ya laiti kama wangelikuwa ni wenye dhambi wasingekataliwa, Wasingefukuzwa, badala yake wangepokelewa kwa sababu wamekuja katika kaumu za watu wenye kuwa na maasi. Watu wenye kuwa na maasi. Kwa hivyo kama atakuja mtu muovu kwa watu waovu, watamkimbiza? La, badala yake watampokea kwa sababu naye ni muovu kama wao. Lakini ikiwa walikataliwa, wakauawa, wakafukuzwa, bimaana hawa walikuwa katika haki, hawa walikuwa wazuri. Kwa hivyo wakakataliwa na wale waliokuwa wabaya, wakakataliwa na wale ambao waliokuwa wachafu. Kwa hivyo haya yote yanaonyesha wazi ya kwamba katika watu kuna watu ambao ni wazuri na kuna watu ambao ni wabaya. Na si Nabii Isa peke yake ambaye alizaliwa bila dhambi. Wako wengi ambao vitabu vimeonyesha, na tutakuja kuonesha wale ambao katika manabii na watu wema ambao walizaliwa bila kuwa na nini, bila kuwa na makosa, bila kuwa na dhambi kama vitabu vinavyoonyesha. Tatizo ambalo linapatikana hapa ni kutokusoma, ni kutokubukua au kupekua vitabu, ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Ile ya laiti kama wangelikuwa wanakaa chini, wanatenga muda, wanafunua vitabu, wanapekua, wanafanya bahthi, research na nini, wangeona wazi ya kwamba wako wengi ambao hawana makosa wala hawana nini, hawana madhambi. Kwa hivyo jambo la kwanza la kuelewa hapa katika pointi hii ni kwamba manabii wote ambao Mungu anawaleta wanakuwa ni kwa kuja kuwa mfano wa uadilifu, waweze kuwafunza watu katika mazuri, wawaelekeze watu katika mazuri. Ukitazama katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 aya 30 inasema, lakini miaka mingi ukachukuliana nao, nawe ukawashuhudia kwa roho yao, kwa vinywa vya manabii wako, wao wasitaki kukusikiliza. Kwa hiyo ukawatia katika mikono ya watu wa nchi hiyo. Kwa hivyo inawezekanaje mtume awe mfano wa mambo mema na awe mlinzi juu ya watu katika wakati ambao yeye mwenyewe atakuwa ni mfanya madhambi? Ndio yale tuliyoyazungumza. Hawezi kuwa mtume au nabii awaamrishe watu kufanya mema alafu yeye awe ni mfanya mabaya, awaamrishe watu kufanya mazuri alafu yeye awe ni mwenye kufanya maasi. Kwa hivyo katika kushindwa kwake yeye, basi cheo hicho hakimfai. Ikiwa atashindwa kuwa mfano yeye wa kufanya mema, basi hastahili kupewa cheo cha kuitwa nabii, wala hastahili kupewa cheo cha kuitwa mtume, kwa sababu kashindwa kuwa mfano yeye wa kuwaonesha watu kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo haya maelezo yote ambayo tunayasema hapa yanaonesha kwamba manabii walikuwa ni watu wazuri, na wala hatuwezi tukashuhudia wala tukatoa sisi kauli za kusema kwamba manabii pia walikuwa na dhambi na mtakatifu ni nani? Ni Yesu peke yake. Na ukiisoma Biblia inaonesha watakatifu wengi sana, si Yesu peke yake. Wasiokuwa Waislamu wanamuona Yesu kuwa mtakatifu kwa sababu kazaliwa bila baba. Kazaliwa bila baba, na wanampachika vyeo viwili, cheo cha uwana wa Mungu na cheo cha uungu. Bi maana anaitwa ni mwana wa Mungu kwa sababu hana baba, na anaitwa ni Mungu kwa sababu labda amezaliwa kimuujiza, na vitabu vyao vinawaonyesha kwamba yeye kaja kavua cheo cha umungu, katoka mbinguni alafu akaja duniani ili kuja kufanya nini? Kuwaokoa binadamu. Kwa hivyo haya yote yanaonyesha wazi kwamba katika kitabu chao cha Biblia kuna watu wengi sana ambao walikuwa waadilifu, kuna watu wengi sana ambao walikuwa watakatifu, ambao walifuata amri za Mungu na wala hawakuweza kumwasi hata siku moja, na baadhi yao tutawataja hapa, ya wale ambao kitabu chao ndugu zetu, Biblia yao ndugu zetu imewaonesha kwamba hawana dhambi, lakini hawa mbona hawatajwi? Watu wanang'ang'ania Yesu, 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 Yesu. Mbona hawa wengine na wao Biblia imewaonesha hawana dhambi, mbona hamuwataji? Mbona hamuwaimbi? Mbona hamuwatukuzi? Mbona hamuwanyanyui, hamuwapi vyeo? Mbona hamuwaabudu mkafikia kuwaita kwamba ni wana wa Mungu au mkafikia kuwaita kwamba na wao ni waungu? Kwa hivyo hapa tutaona kwamba kuna dhulma mnayoifanya katika itikadi yenu, katika imani yenu. Kumbe wako watu wengi ambao walipewa kuwa watakatifu. Nakupa mfano wa kwanza wa Yohana. Yohana ndiye Yahya. Yahya ambaye ndiye tunasema Yohana Mbatizaji kama vitabu vinavyosema. Yahya ambaye ni kijana wa Nabiullahi Zakaria alayhi salam. Kitabu chao au kitabu hiki cha Biblia kinasema Injili ambazo zinamuweka Yohana huyu ambaye ndiye Yahya au John au Jean kwa Kifaransa, alipewa au alivikwa utakatifu na akapewa tabia iliyokuwa nzuri na akasifiwa Sikiliza haya maneno yanayomzungumzia. Acha nikusomee kitabu cha Luka sura ya kwanza aya 15. Luka au Luc, Évangile selon Luc chapitre 1 verset 15. Nasema hivi, kwa sababu atakuwa mkuu mbele ya Bwana, hatakunywa divai wala hatakunywa ulevi, naye Yohana atajazwa Roho Mtakatifu hata akiwa bado yuko tumboni mwa mama yake. Hii ni Biblia inamzungumzia Yohana ambaye inasema atajazwa Roho Mtakatifu bado akiwa tumboni mwa mama yake, bado akiwa yuko katika tumbo la mzazi wake atapewa Roho Mtakatifu. Mbona Yohana haimbwi wala hatukuzwi wala hatajwi? Mbona Yohana hawekwi katika idadi ambayo mnaisema kwamba Yesu pekee ndo hana makosa? Mbona Yohana katajwa, kainuliwa, kapewa cheo na kitabu hiki? Sehemu nyingine wanasema katika Luka 1:66, kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye, na yule mtoto Yohana akakua, akaongezeka nguvu, akapewa roho, akakaa majangwani mpaka siku ya kutokea katika nini kwa Israeli. Haya yote yanaonesha katika Luka 1:80 yametajwa. Hata ukisoma Marko 6:20 inasema, kwa maana Herodi alimuogopa Yohana. Herodi alimuogopa Yohana akimjua kuwa ni mtu mwenye haki tena mtakatifu. Biblia inasema. Mbona hatujasikia ndugu zetu wanasema Yohana mtakatifu au Yohana atukuzwe au Yohana asifiwe na kadhalika na mengineyo? Kumbe huyu ni mmoja ambaye nimekuletea mfano. Acha nikuongezee sehemu nyingine katika Marko 1:4 ambapo panasema Yohana pia alikuja akibatiza nyikani, alikuwa akihubiri ubatizo ambao ulikuwa ni wenye kuleta ondoleo la dhambi. Hizi sehemu zote zinamsifu. Yesu mwenyewe alimtaja Yohana kwa sifa, akasema Yohana ni mtu ambaye hakuna aliyepatikana duniani mfano wake. Sikiliza Nabii Isa katika maneno aliyosema ndani ya Mathayo 11:11. Anasema hivi, amin nawaambia. Huyu ni Yesu. Anatuambia nini? Akasema hajapatikana mtu katika waliozaliwa na wanawake ambaye ni mfano wa Yohana Mbatizaji. Bimaana katika watu wote waliozaliwa na wanawake hakuna mfano wa Yohana Mbatizaji. Bimaana Yohana Mbatizaji yuko juu. Bimaana Yesu mwenyewe anaonyesha kwamba Yohana ananizidi hata mimi, kwa sababu na yeye pia akazaliwa na mwanamke. Kwa hivyo Yohana alisifiwa sana, akatukuzwa sana, lakini mbona hatujasikia ndugu zetu upande wa pili wakimtaja huyu sana, wakimtukuza sana? Badala yake wanang'ang'ania kunako huyu mmoja ambaye ndio alipendelea kufanya nini, kumpa vyeo mbalimbali. Sikiliza sehemu nyingine katika Mathayo hiyo hiyo 11, tunaanzia pale 18 mpaka 19, panasema hivi: maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema huyu ana pepo, huyu jamaa ana maruhani, mbona hali, mbona hanywi, ana matatizo gani? Lakini Nabii Isa alikuja akila na akinywa, wakasema huyu naye vipi, mbona ni mlafi huyu? Huyu ni mlafi huyu, tena ni mlevi na ni rafiki wa watu wenye kutoza ushuru huko na wenye dhambi. Maana wakati Yohana alikuja ni mtu mwenye kupenda sana saumu, kufunga, hali wala hanywi. Wakasema huyu jamaa na maruhani huyu, mtu gani hali, mtu gani hanywi? Akaja Nabii Isa ni mwenye kula na kunywa, wakasema huyu naye mlafi, mpenda kula huyu, mpenda kunywa. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi ambayo anaitenda. Bimaana hizi sehemu zote ni sehemu ambazo zinaonyesha Yohana kuwa ni mtu ambaye ana utakatifu, ana ukuu. Tizama neno lingine la mwisho hili linasema katika Luka 3:2, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Yohana anaendelea kusifiwa. Hizi aya zote ambazo nimezitaja ili kumalizia hapa, Yohana amesemwa kuwa ni mfano ambao umeletwa, mfano wa mtu ambaye hana makosa yoyote. Hii inaonyesha kwamba Yohana mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, alipokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yohana alijazwa Roho Mtakatifu akiwa bado yuko tumboni mwa mama yake. Yohana alihubiri ubatizo huyo ambao wamesema ni kuondoa, kuokoa waliokuwa wadhaifu, na pia vile vile akaletwa, yani kuleta uhubiri au kuleta ubatizo wa kuondolewa dhambi kwa watakatifu. Yohana alikuwa mkuu katika watu wote waliozaliwa na wanawake. Mbona hakuna Mkristo yoyote mwenye kuwa na akili timamu anayeweza kufikiri au anaweza kuwafunza watu akawaambia Yohana alikuwa mwenye dhambi, Yohana pia ana maasi, ana madhambi? Hakuna, wala hakuna.
Tukumbuke ya kwamba Yesu ametangaza mwenyewe kwamba Yohana amekuja kuwaondolea watu madhambi yao. Sasa mimi nitamalizia kwa kusema neno limoja. Ikiwa tunatangaza kwamba Yesu pekee ndiyo mtakatifu, nitakuomba ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Nusra TV unayenifuata, je, unaweza kunionyesha dhambi yoyote aliyoifanya Yohana Mbatizaji, aliyoifanya Yohana Yahya mtoto wa Zakaria? Hakuna. Bila shaka hautopata. Na kama hautopata, tayari ile imani au yale mafunzo ya kusema Yesu ni mtakatifu peke yake yanakufa na kuondoka. Yanakufa na kufanya nini? Na kuondoka. Hapa tumepata kwamba hata Yohana na yeye pia ni mtakatifu, lakini tunashangaa hatukuzwi, haimbwi, hainuliwi, hatajwi katika hawa ndugu zetu ambao wanamtaja Yesu peke yake. Kumbe na huyu anafaa kutajwa, na sio yeye mwenyewe. Katika kipindi kijacho, katika wiki ijayo, tutazungumzia wengine manabii na watu wengine wa kawaida ambao walikuwa na wao ni watakatifu, ambao walikuwa na wao hawana dhambi, lakini hawajatajwa, bali anang'ang'aniwa Yesu tu. Pengine hapa kuna kitu kimejificha ambacho hatukielewi. Watakatifu ni wengi, lakini kwa nini ang'ang'aniwe Yesu peke yake? Wasiokuwa na dhambi ni wengi, kwa nini ang'ang'aniwe Yesu peke yake? Kumbe tutaendelea kukuletea mafunzo yetu haya katika kipindi hiki, ujue Uislamu na Ukristo kupitia vitabu ambavyo Allah amevileta, kupitia kitabu hichi ambacho kinaitwa Biblia, ambacho kinatumiwa na ndugu zetu, uweze kuujua Uislamu na uweze kuujua Ukristo pia kupitia vitabu hivi, kupitia Qur'ani ambayo kapewa Muhammad, kupitia na vitabu vingine ambavyo tunavyo, haswa na hii Biblia ambayo pia tunayo, tunaisoma na kuitumia katika kuwaelewesha watu na katika kuwafunza watu. Aslan sisi tunaamini kitabu chetu ni Qur'ani ambayo haina shaka ndani yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Hii Qur'ani haina tatizo wala haina shaka. Kwa hivyo tutaendelea, Mungu akituwezesha inshallah. Ni kuombe mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe hapo kwenye An-Nusra TV, usisahau kuweka comment yako hapo, kutuelewesha tuboreshe nini, tukosoe nini, tuongeze nini, tupunguze nini. Lakini pia vile vile usisahau kushare kwa wengine. Kipindi hiki ni muhimu sana watu wakipati, ulimwengu mzima watu wakipate, ili waujue Uislamu wao na wale ambao sio Waislamu wajue imani yao na itikadi zao zikoje. Kwa hivyo mimi nitakuwa nimeishia hapa katika mafunzo yetu ya leo. Tukutane kunako kipindi kingine kijacho wiki ijayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikikuaga na kwambia wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An-Nusra TV, elimu na maendeleo.